Hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea hapa katika dimba la Kaitaba, wenyeji Kagera Sugar wakiwakaribisha Kino Boys ama KMC kutoka Dar es Salaam, na matangazo utayapata kupitia hapa hapa Henge TV. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata nini kinaendelea katika dimba hili la Kaitaba, wenyeji Kagera Sugar wakiwakaribisha Kino Boys ama KMC kutoka mkoani Dar es Salaam. Watoto wamesafiri Kino Boys hawa, watoto wa Kinondoni wamesafiri mpaka Kaitaba Kagera kwa ajili ya kuendelea kuchakaza ama kusakata kabumbu raundi ya 20 Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Kino Boys anashikilia nafasi ya 9 akiwa na alama 23 michezo 19, lakini katika upande wa Kagera Sugar anashikilia nafasi ya 7 mwenye alama 25 michezo 19. Juu kileleni kabisa kuna Young Africans mwenye alama 51 michezo 19 akifuatiwa na Simba michezo 19 alama 41. Anayeshikilia mkia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Mbeya Kwanza mwenye alama 15 michezo 20 akifuatiwa na Tanzania Prison mwenye alama 16 michezo 19. Wanaocheza leo ni Kagera Sugar na Kino Boys wenye utofauti wa alama 2, Kagera Sugar akiwa na alama 25, lakini katika upande wa KMC alama 23. Na ukiangalia mchezo iliyopita katika upande wa Kagera Sugar alicheza na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Tuliani, na mchezo ukatamatika kwa sare ya 1-1 na kugawana alama moja katika dimba la Manungu Tuliani. Leo wanakutana tena Kino Boys ambao wametoka kucheza na Namungo FC na mtanango ulimalizika kwa sare ya kutofungana, sare tasa, na wenyewe kwa alama waligawana alama moja, na hapo wanakutana tena Kagera Sugar na Kino Boys. Nani kuibuka mbabe? Wote hawa wametoka kugawana alama moja moja katika michezo iliyopita. Nani ataibuka mshindi? Nani kugawana ama nani kuchukua alama tatu zote muhimu katika dimba hili la Kaitaba? Yote haya yatapatikana ndani ya dakika 90 za mwamuzi mara baada ya kipenga cha kwanza cha dakika 45 na kipenga cha pili dakika 45 na kutamatika dakika 90, tutaweza kujua nani kuibuka mshindi ama watagawana alama moja moja. Na Kagera Sugar wapo vizuri katika msimamo nafasi ya 7. Hivi hivi katika upande wanang'ang'ania kufuata ile top 4 kwa ajili ya pengine wataweza kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Lakini ukiangalia katika upande wa KMC wapo nafasi ya 9 na wenyewe sio nafasi mbaya kivile, lakini wapo vizuri katika upande wa pichi, wana wachezaji wazuri, lakini ukiangalia wana timu ile organization team ni ipo vizuri kabisa. Na ukiangalia moja kwa moja kabla ya kuanza mchezo kwa kupeleka uwanjani kwa ajili ya kuangalia nini kinajiri kabla ya kipenga cha mwamuzi kuanza, kwa ajili ya kusomea kikosi kinachoanza kwa siku ya leo cha Kagera Sugar, na pamoja ni Kipao Jordan na Mwana Luhende, Dua Mhilu, Mkipama, Fudu Kibirige, Kiza Mwatelema pamoja na Mwijage. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kwa ajili ya kuinoa ama kwa ajili ya kuichakaza Kino Boys ama KMC katika dimba la Kaitaba. Katika upande wa substitution namuona Mfuko Kagawa, Chala Meshaki, Ngueko Abeid, Mbaraka Kasim pamoja na Dunia. Hiyo ndio lineup ya kikosi kilichoaminiwa na mwalimu wa Kagera Sugar kuivaa Kino Boys ama KMC katika dimba la Kaitaba. Tukimwangalia katika kikosi katika upande wa KMC, namba 1 ni Faruku Shikalo, Kevin Kijili, Nickson Kibabage, Sadala Lipagwile, Abbas Kapombe, Abdalla Ahmadi, Awesu Awesu, Manuel Mvuyekule, Charles Martin, Idi Kipagwile pamoja na Milaji Omari. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha KMC kilichoaminiwa kuivaa Kagera Sugar katika dimba hili la Kaitaba Kagera. Katika upande wa substitution namuona Juma Kaseja, Ramazani, namuona Ismail Gambo, Hassan Hamis Mwambundu, Samata, Cliff Buyoya, Mateo Anthony pamoja na Kabunda. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha KMC kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Kagera Sugar na kuhakikisha kuwa anachukua alama tatu katika mchezo wa siku hii ya leo. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo huu wa ligi kuu Tanzania bara. Mashabiki sio wengi, na kufuatia kwamba kuna mechi ya leo ambayo ya kimataifa Simba akicheza na Orlando Pirates, na nadhani mashabiki wengi wameenda kuangalia mechi hiyo katika dimba la Benjamin William Mkapa na wengine katika vibanda umiza, lakini mashabiki waliojitokeza hapa ni wachache kabisa. Na ukiangalia mechi hii ni kwa ajili ya Kagera Sugar na KMC, lakini muda si mchache mechi itaweza kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza cha maamuzi, na sisi tupo hapa live kwa ajili ya kushuhudia na kukuletea matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti. Usikose chochote kinachoendelea katika dimba la siku hii leo. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kujua nini kinaendelea. Timu ndio hivyo zikiwa zinaingia uwanjani, na sisi tunakuandalia matangazo ya moja kwa moja. Usiondoke, ubaki nasi popote pale ulipo, yatakufikia matangazo haya Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania.